Kopa na bia ni hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo mahusus nataka tuzungumze.
Sawa baba, nakusikiliza.
Ni jambo gumu kidogo kuingia akilini, lakini pia ni jambo la kushangaza hata kwa jamii. Ila mimi ninachokihitaji wewe ulifanye hivyo hivyo.
Jambo gani hilo? Mbona kama unanitisha?
Mimi bwana sipendezewi na mustakabali wa maisha yenu ya ndoa mnavyoishi. Kwa sababu mwanangu, tangu uolewe baba mkwe hata siku moja hajawahi kunitumia hata shilingi 10,000. Haya basi, hela hana. Hata sikukuu kuchanga changa kunitumia hela ninunue hata kikanzu. Bado haitoshi, ninyi ndo kila kukicha mnafanya kazi ya kuniomba mimi hela. Sasa hiyo ndoa mwanangu haupo gerezani.
Baba, umeongea maneno mazito hivyo. Lakini pia huko ni kumkufuru Mungu. Ndiyo, mume wangu hana pesa, lakini mbona anajitahidi kadiri ya uwezo wake kupambana usiku na mchana, angalau mkono uende kinywani. Lakini pia jambo la kukosa au kupata, hiyo ni mipango ya Mungu baba. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Hayo ni maneno ya wahenga, tena ni watu walioshindwa. Na semi hizi wanazitumia mara nyingi wale watu walioshindwa. Wala zisikutawale mwanangu. Hasa wewe mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Haya, mtu ushamnyonga haki yake unampaje? Inatakiwa umuite kwanza, umsikilize, ajitetee ndio umnyonge kipindi ushampa haki yake. Sasa wewe unamnyonga kwanza alafu umpe haki yake. Yaani unaleta habari za mtu amekufa unapeleka shada ya maua aliyakuwa hayawezi hata kuyanusa. Mimi bwana nisikilize. Mimi nilichofikiria na kitu nilichokiona ambacho kitanusuru hali nzuri ya ndoa yako ni wewe kuolewa na mwanaume mwingine.
Baba, niolewe?
Ndio. Hapo hakuna cha kushangaza hapo. Mimi kama baba yako niliyobaki nimeona jambo zuri ni wewe kuolewa na mwanaume mwingine, na mwanamume nimeshampata.
Sasa baba, huko ni kumkosea mwanao. Nitawezaje kuolewa na mwanaume mwingine ili hali unajua kabisa mimi ni mke wa mtu na nampenda mume wangu?
Hakuna linaloshindikana hapo. Kwanza hakuna linaloshindikana chini ya jua. Na kila kitu usisubiri watu waanze ndio wewe ufuate. Vitu vingine unatakiwa uanze wewe alafu watu wote wafuate. Hili sio jambo la kushangaza mwana. Wewe huoni mwanaume anaoa wake wawili? Tena kuna wanaume wengine wanaoa mpaka wake wanne. Itakuwa wewe kuolewa na wanaume wawili? Na hiyo ndio maana halisi ya neno haki sawa. Wakioa wanne, unaolewa na wanne. Ndio haki sawa sasa hivi. Kwanza mimi hapa sihitaji kujieleza, kwanza kutoa maelezo mengi, yani kama niko mahakamani. Hapa umetaka utaolewa, hukutaka ndio hivyo hivyo.
Shinikizo la wazazi, umeolewa tena wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, wazazi tayari wameshaika baraka zao. Yaani hapo sasa hivi kilichobakia ni wewe tu kwenda kukamilisha ile mipango.
Yaani mimi nikwambie Bwana Maliki, kwenye swala la ushenga, yaani mimi nitaufanya ushenga huu wa jambo la wewe kuoa, nitaufanya kwa uweredi, tena uweredi wenyewe ni mkubwa. Unajua mimi ninachotaka kwamba wewe uhakikishe umeweka mipangilio yako yote sawa, alafu unaniambia mimi nikienda namaliza. Na uzoefu wa hilo jambo
Yaani mimi nipo tayari hata leo. Na sifikiri hapo kama pana ugumu. Yaani mimi tu kwenda kuambia wazazi, alafu mimi nakuja kuletea mrejesho.
ni hivyo.
Ndio.
Basi tuseme haina shida. Yaani mimi nikupe muda Kwamba wewe pangilia mambo alafu uniambie. Yaani wewe utakaponiambia mimi hakuna kikwazo chochote na hakuna wa kukwamisha. Tutafika, nitaliweka sawa, tunafanikiwa. Jambo muhimu tu hilo.
Basi usijali, limeisha. Acha nikaongee na wazazi nakuletea mrejesho.
Kwa hiyo ndio unakwenda huko. Sasa mimi kweli umedhamiria rafiki yangu, lakini nisikatishe tamaa. Mimi nikwambie tu karibu. Yaani nikwambie karibu kwenye ulimwengu wa kulala mbali na nguo. Maana ndoa usisikie. Ndoa? Ndoa usisikie, ni hatari.
Sawa, ila unanitisha kabla sijaingia kunako hilo jambo lenyewe.
Nisikukatishe tamaa, wacha nikupe mkono wa heri.
Sawa bwana.
Mkono wa baraka. Tuko pamoja.
Sawa, nashukuru bwana.
Au sio? Haya.
Basi acha mimi nikaongee na wazazi kwanza.
Haina shida, haina shida.
Haya, sawa.
Huyo kijana kapania. Lakini Mungu atamjalia bwana. Jambo muhimu.
Haya mke wangu, niambie, umeniwekea vizuri ile alkasusu mujarabu?
Mbona tayari imo ndani ya chupa mme wangu, nishakutengenezea. Wajibu wangu naufahamu.
Leo hapa mwendo wa alkasusu mujarabu. Yaani leo mimi ninataka mechi,
Haina shida, mimi si mkeo. Muda wote, wakati wote, ukinitaka mkeo nipo. Shida yako nini?
na mimi sikufichi, nataka nipige lile bao nishangilie kama goli la Kibu Denis, kama Pogba. Maana mapenzi yamepungua na leo ninayaona. Shiki
Mapenzi hayajapungua
swadakta.
na wewe unayaona.
Ya salamu, ya salamu, ya salamu. Albanuni mtoto wa Tanzania. Jamani, kuoa raha jamani.
Sana tena
Mngemwona Majabei mtoto wa Stabei, Shaksia, jini la Kipemba na Taladadi kwa toto la Kitanga, Tanga Tangani jamani. Tanga mapenzi yalozaliwa kwa kina Umi Mwalimu.
mme wangu, yani hamna siku nilofurahi kama leo. Yani mimi nimefurahi Maliki kutaka kuoa.
Mke wangu, hata tabasamu lako naliona mwanangu.
Nimefurahi sana Maliki kutaka kuoa. Maliki kila siku alikuwa anajiona yeye ni mtoto hakui, na nina imani atakapokuwa na mkewe kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Sasa mke wangu, furaha yako unishindi mimi. Unajua mtoto kwa dini yetu akitimia umri wa miaka 18 bare, basi anatakiwa apewe mke, ikizingatiwa afya anayo. Hebu angalia mimi kipindi kile ninavyokuwa ninavyokutokea wewe, wakati ule handsome boy Maja Bey, mtoto wa Oysterbay, Shaksia jini la Kipemba. Wakati huo mimi, wakati ule kibaki le juzu, kibaki le didi, fili ati ati ati, Wapemba kuna kiwanye, lenga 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 le, Wapemba kwa chai, Wapemba kwa chai, enzi zile mwanangu. Sasa mke wangu, tuache kwanza tuzungumze mstakabali wetu, mambo yetu ya kifamilia yetu yanayohusu mtoto wetu Mariki. Sasa mke wangu, hapo unapozungumza uko swadakta. Swadakta kabisa. Nakwambia hivi, mke wangu, wewe katika maamuzi huwa ukosei hiki kichwa. Sema unachonikera wewe, mdomo wako tu uwezi. Basi. Mara muda mwingine unasema hata hapa stahili kusema. Hilo tu unanipaga mpaka vipresha mimi basi.
Sasa nisipokufanyia
Ti ti kama moyo kananigonga ti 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 kwa mineno yako.
sasa mume wangu nsiwe mkali kwa nini? Dar es Salaam nikija kuja kuchukuliwa mume wangu na utu uzima utaenda wapi tena?
Sasa mke wangu, tuache kwanza tuzungumze mstakabali wetu, mambo yetu ya kifamilia yetu yanayohusu mtoto wetu Mariki. Kwa sababu mimi mke wangu kwanza Mariki nataka nimpe mtaji. Mtaji mzito wa kufanya biashara. Sio mtaji anatoka hapa aende Kimanze Chana akachukue mananasi, miogo, mafenesi alete hapo Tandika, au alete stili, au akachukue mbao Iringa, Au akachukua ubuyu wa Babu Isa Unguja? Hapana. Namtafutia biashara yenye talent, yenye kipato, achezee dola, achezee dunguri, dunguri che. Aende Dubai, aende Muscat, Thailand, Afghanistan kule akafanya biashara ndefu. Afatane na mwenzio kina Selemdosi, Ali die never dies never die. Akapiga dili.
Upo sahihi mume wangu, maana Maliki tulimdekeza sana. Bora apambane maisha yake, bado tuko hai, akajitegemea huko. Hata Mungu akituchukua atakuwa kishazoea.
Na mke wangu bwana, mambo ya kutaja taja kufa kufa hayana. Wewe kitu kidogo utaja taja kufa. Unataja taja kufa. Wewe huwezi kuzungumza vitu vingine bwana mpaka kutaja taja kufa. Ah.
Sasa mume wangu, tutakaa milele sisi, bora tumjenge mapema huyu.
Bwana we kula kutamu we. Mke wangu unataja taja mambo, wewe taja misingi mingine. Ah. Mambo kutaja taja kufa, mimi naogopa kufa. Mimi kwanza ndo mwingine nikienda mazikoni nakaa mbali kabisa.
Mimi hata sijapenda ulichofanya. Na sioni sababu ya wewe kwenda kuongea maneno yote yale. Aya sasa ushamwambia. Akaenda kumwambia mume wake je? Huoni kama unazidi kuniwekea ugumu kwenye swala langu?
Mimi mwenyewe hata sielewi, nimejikuta nalosoka tu kama nimelishwa usemi. Ila hata sijaona baya kwa sababu sisi pita usemwe na msingi kiuno hatupatani. Kwa hata hizi bifu zetu tu za kawaida za mtaani.
Lakini dada, mambo mengine yanaepukika. Wewe ungekaa kimya ungepungukiwa nini?
Wewe usijikute mama ushauri. Uongee usivuke mipaka, mimi dada yako boya wewe. Kwa hiyo wewe unanielewa. Sasa endelea uone.
Basi aishe, mimi nimeongea.
Unamuogopa nini?
Sio kumuogopa dada, mambo mengine wewe unaangalia.
Niangalie nini? Kwani mume wake sikakupa mimba kweli?
Kwa kama kanipa ndo kasema nikamwambie mke wake.
Cha uoga wewe. Yaani ikiwezekana mwenyewe unaenda kukaa pale pale, hamna kumuogopa mtu.
Ah, mimi siwezi kukaa pale, mke wake yenyewe mkorofi kama nini.
Mkorofi. Hey, ajaribu kufanya fujo aone. TIMBWILI lake nafunga mtaa wote huu, matarumbeta juu ya mnazi. Famasiala nini?
Tatizo la wazazi umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa. Ukiwa mkabaji natafuta TIMBWILI, we dada changu doa, natafuta TIMBWILI, baba mwenye tamaa natafuta TIMBWILI, mimba za utotoni
Unatafuta TIMBWILI, unatafuta TIMBWILI, unatafuta TIMBWILI, unatafuta TIMBWILI,
TIMBWILI, TIMBWILI leo, ili TIMBWILI jama, TIMBWILI TIMBWILI leo, ona TIMBWILI mama, TIMBWILI TIMBWILI leo, kuna visa na vituko sana, TIMBWILI TIMBWILI leo, muombe Mungu salama, TIMBWILI TIMBWILI leo, ili TIMBWILI jama, TIMBWILI TIMBWILI leo, ona TIMBWILI mama, TIMBWILI TIMBWILI leo, kuna visa na vituko sana, TIMBWILI TIMBWILI leo, muombe Mungu salama.
Unapokuwa mnyonge unazidi kuongeza tatizo. Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Hapo ni kuwa shujaa ili kujua jinsi gani utatatua hilo tatizo. Eh? Mbona unakuwa hivyo? Nikwambie kitu. Unatakiwa uwe shupavu ili ulitatue tatizo. Maana muda umeshaisha, unatakiwa urudi nyumbani kwa mumeo, unajua.
Hivi kwa nini mimi baba mdogo ananifanyia hivi? Au labda kwa sababu mimi sio mwanae wa kumzaa. Hivi kweli mimi ningekuwa mwanae wa damu, angenifanyia haya anayonifanyia? Au labda kwa sababu mimi ni yatima, sina wazazi, na ndio maana anaitumia hii kama fimbo kunichapa. Nimemkosea nini mimi? Baba mdogo nampenda, namheshimu sana, namthamini, namsikiliza na kumtii. Sijawahi kumvunjia heshima hata siku moja. Lakini kwa hili sipo tayari kuolewa na mwanaume mwingine.
Usiseme hivyo. Yaani hata mimi naumia Ndasa anao kukuta. Sema baba yako mdogo haambiliki. Namshauri mara kibao lakini hataki kunisikiliza. Eh? Ninachoambulia mimi tu dharau. Naambulia maneno ya ajabu kabisa. Ndasa, usiseme hivyo, mimi najisikia vibaya pia. Pole.
Sawa, mimi narudi kwangu, narudi kwangu, lakini pia nina uchungu na maumivu moyoni, kwa sababu huu mtihani ni mgumu sana. Ni mtihani ambao binadamu yoyote wa kawaida hawezi kukubali kwa haraka haraka. Mwambie kabisa baba mdogo, ni maisha tu. Kama anatafuta sababu ya mimi kuwa mbali naye ama yeye anitenge mimi, sawa, lakini mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwingine tena. Nina mume wangu na nampenda.
Wendasa, mbona umekuwa hivyo eh? Yaani unanifanyia hasira hadi mimi. Sasa mimi nahusikaje hapo jamani? Makubwa.
Ehe, ovyo. Sijapata kuona mwanaume mbabaifu kama wewe. Au kosa langu mimi kukustiri, afu unatuona unatukimbia.
Hivi yake una akili kweli? Kwa mwanaume gani huyu? Ana kipi haswa kinachokufanya wewe muumie usichukue hela yako?
Wenyewe wandele vipi wanangu? Yaani mmenisimamisha hapa kunichamba, mmenisimamisha hapa mnanikejeli, mbona mnanipigia nduru, mnanipigia kelele mwanangu kama mnafukuza mwizi? Mbona mimi siwaelewi?
Auelewi? Utaelewa ninachotaka mimi hela yangu kabla sijakujazia nzi mtaa mzima hapa.
Mwaga kinyesi shoga yangu nzi wajae. Kazoea huyu ndo tabia yake. Ajui sisi watoto wa mjini? Msingi kiuno.
Kiuno babu.
Wasikilizeni. Mimi ni kama laboratory mjue wanangu. Yaani katika vitu sivipendi mwanangu ni makelele. Kwa msije mkajifanya nyinyi machizi, mimi taila kabisa mwanangu. Nimeoza kabisa mimi na ukota kopo unajua. Nisije nikambatua mtu hapa bonge la bawa akadondosha jino mwanangu, tukapishana njia tofauti tukakimbizana. Tuelewane hapa.
Unijue. Utanibatua kwenye kiuno changu babu, ninachotaka mimi hela yangu babu. Nataka hela yangu. Hey.
Ha? Unajua na mshindo na njaa kwenye mwili wangu. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi hela yako nayo sijakudhulumu Mamude. Kwa show yako ulionipa mwanangu muda wote kipochi manyoya anachezea. Mimi mchanganyo wako ndio ulionichanganya na vitu vyangu ninavyokula mwanangu kajikuta nimesizi nilivyochomoka nikachomoka mazima. Sasa hela yako mimi nayo kwenye simu hapa. Cha msingi na cha sekondari. Mimi na wewe na huyu kishebedengo mwenzako cha kubanga huyo. Anaisha huko kama kakopwa yeye. Twende kwa wakala. Kakutolea hela yako nikukabidhi tuachane.
Hapo umeongea la maana yake.
Haya ndo maneno.
Twende babu we.
Usinishike na udhu nini?
Maana mwanaume kama anakuwa kama baili kama nini? Hayo ndo maneno sasa. Hapo umenena. Tunaga shombo babu, tutaka siku nyingine nakupa.
Hatuna kazi mbovu, sisi ndo tuna mjini msingi kiuno babu.
Hela.
Zamu ijayo wewe basi, maana una kielele kama umekopwa wewe.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi naona kabisa wewe hutaki Kichiriku aendelee kuishi na mwanao. Kwa nini usimpe muda Ndasa wa kufanya visa ili aweze kuachika ndo aolewe tena? Kuliko hiki kitu ambacho unataka kukifanya. Mimi naona kama unataka kumpa mzigo tu.
Sasa hapo mzigo uko wapi? Kwa dunia sasa hivi, kwa binti aina ya Ndasa kweli atakosa kuwa na mabwana tofauti tofauti? Mbona inaonekana ni jambo la kawaida tu. Kwa hata kuniambia mimi Ndasa achepuki, ana wanaume wengine nje. Sasa ili kuepukana na dhambi ya Ya kutafuta michepuko, bora tu tumuozeshe kwa mwanaume mwingine awe na waume wawili. Mimi sidhani kama kuna tatizo hapo.
Sawa. Sasa itawezekana vipi? Yaani ataishi nao vipi hao wote wawili?
Mimi nadhani hiyo ndio changamoto ambayo mnaihofia. Lakini mimi niko vizuri na nimejipanga katika hilo eneo. Halo. Wa alaikum salam. Nani mwenzangu? Ah, Bwana Mshenga. Karibu bwana. Ah, sawa, haina shida. Nitakutumia maelekezo. Ah, karibu sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi nimejipanga, niko vizuri.
Timbwili, timbwili, timbwili.
Yajayo kwenye tamthilia ya TIMBWILI.
Sidhani kama hiyo ndo njia sahihi. Kwa mganga.
Umependeza sana mume wangu.
Hivyo vyote ambavyo umevizungumza kwangu mimi havina umuhimu sana.
Kwa hiyo mimi mwizi, si ndio?
Ndio. Mchepuko na mwizi hawana tofauti. Tofauti yao ipo katika kile kinachoibiwa.
Mimi nikirudi nikakuta mmeondoa miguu hapa, nikija na wachinja.
Ndio kwa sababu ya mkopo.
Kwa hiyo sijakuelewa. Unamaanisha unataka nyeti mbili?
Kusoma umegoma, una mimba, sema utafanyaje? Na kaka akijua takuchinja, sasa itakuwaje? Mikopo mtaani, ndoa mashakani, biashara mili yenu, vituko maskani, usaliti silani, asara nyumbani kwenu. TIMBWILI TIMBWILI leo, TIMBWILI jama, TIMBWILI TIMBWILI leo, na TIMBWILI mama, TIMBWILI TIMBWILI leo, kuna visa na vituko sana, TIMBWILI TIMBWILI leo, muombe Mungu salama, TIMBWILI TIMBWILI leo, ili TIMBWILI jama, TIMBWILI TIMBWILI leo, na TIMBWILI mama, TIMBWILI TIMBWILI leo, kuna visa na vituko sana, TIMBWILI TIMBWILI leo, muombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha